Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza najiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa bado unasuasua kumwongeza mkataba mpya mchezaji wao midfield ya Kizanzibari Zanzibar Finest Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya ambaye anamaliza mkataba wake hivi punde. Hali imekuwa si shwari kwa upande wake, kwani vile vitu ambavyo anavihitaji kuelekea kwenye uongozi ili asaini mkataba mpya, uongozi umeonekana kama kwa sasa hadhi ya Mudathir Yahya haistahili kupewa kile anachokitaka. Uongozi unataka kumpa kiwango ambacho umempangia yeye kama mchezaji, na mchezaji na kambi yake wanahitaji mshahara wa milioni 7 kwa mwezi pamoja na signing fee ya milioni 500, hali ambayo imezua mjadala mkubwa baina ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africa na kuona jinsi gani watadiskasi ili kuweza kufikia utata huo na kuutatua haraka iwezekanavyo. Pande ya pili, viongozi wa Simba wapo katika mazungumzo mazito na management ya Mudathir Yahya kuona uwezekano wa kumsajili kuelekea msimu wa 2025-26. Muda yupo katikati, haelewi wapi aende. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africa umempa ofa ya mwaka mmoja pamoja na signing fee ya milioni 35 ambapo wanaamini ndo thamani ya mchezaji huyo kwa sasa. Umri wa Mudathir Yahya ni kama umeenda na energy yake imeanza kupungua, na viongozi wa Yanga kwa sasa wanaangalia damu changa na mtu mwenye uwezo wa kufanya mambo kwa wakati kuendana na kasi ya soka inavyohitaji. Mudathir Yahya amewaofa, anahitaji mkataba wa miaka 3 kuendelea kusalia Jangwani. Kama itashindikana, basi yuko tayari kutimka katika viunga vingine kwenda kutafuta changamoto mpya. Viongozi wa Simba wako tayari kumpa Mudathir Yahya kile anachokitaka ili waweze kuinasa saini yake kuelekea msimu wa 2025-26. Ikumbukwe Simba wao wapo tayari kuachana na wao tayari wameshaachana na kiungo wao wa chini Fabrice Luamba Ngoma ambaye ametimka nchini na kwenda kutafuta changamoto mpya kuelekea msimu unaokuja 2025-26. Viongozi wa Simba wako serious kuhitaji saini ya Mudathir Yahya ambayo waliikosa kwa miaka 4 mfululizo iliyopita hapo nyuma. Viongozi wa Yanga ni kama wao wana lengo lao ni kuangalia damu changa na future ya baadaye katika miaka 5, 6, 10 kuendelea, na siyo mchezaji ambaye atakuwa nguvu yake inaisha katika kipindi kifupi. Yanga ambao wamekubali kusalia na Daktari Khalid Aucho kuelekea msimu unaofuata 2025-26 ambayo watakuwa wakimsainisha mwaka mmoja mmoja mpaka pale atakapostaafu. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.